Tunatoa tamko kwamba MC Pilipili kilichosababisha kufariki ni majeraha ya kupigwa. Amekutwa akiwa na majeraha ya kupigwa na hicho ndicho ambacho kimeweza kusababisha kifo chake. Lakini pia tunashukuru sana sana kwa hospitali ya General vile ambavyo alijitoa kutusaidia. Tunashukuru sana kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tukiongozwa na Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ametusaidia sana katika kuhakikisha jambo hili linakwenda vyema. Tunashukuru sana kwa mambo hayo, na kama mlivyosikia kwamba kesho tutaleta mwili wa marehemu hapa nyumbani kwao kina MC Pilipili saa 7 kamili. Tutakuwa na ibada hapa na tutakuwa na nafasi ya kumwaga hapa, na ikimpendeza Mungu tunapanga atalala hapa nyumbani, ili siku ya Alhamis tutakuwa na ibada kubwa na watu wengi ambao watafika sehemu ambayo inaitwa Chinangali Park. Kwa hiyo ninawasihi wa Tanzania, MC Pilipili alikuwa anawapenda sana, alikuwa anawachekesha, alikuwa anapenda watu. MC Pilipili sisi kama familia alikuwa anatupenda pia. Kwa hiyo hebu njoeni tuweze kumwaga vizuri, njoeni tuweze kumshangilia vizuri anapomaliza safari yake ya hapa duniani. Kwa hiyo ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Baada ya kukuta sasa mwili wake una majeraha, kama familia, ni hatua zipi ambazo mmechukua kwa kushirikiana sasa na vyombo vya ulinzi na usalama?
Kwa kifupi ningesema kwamba tumeiachia mamlaka ya serikali ambao wenyewe wanaendelea na taratibu zao za kisheria. Kwa hiyo tumewaachia serikali. Yeah.